Kuu wa Tanzania likiendelea kupanda kwa kasi kuelekea siku za lala salama kwa taifa kupata serikali mpya ya awamu ya tano, baadhi ya wananchi wamekuwa na shauku kubwa kufuatilia yanayojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi kupitia vyombo vya habari, huku mitandao ya kijamii ikionyesha kutumiwa zaidi katika kupashana habari za matukio mbalimbali ya kampeni. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Ikiwa zimebakia siku 31 taifa kuelekea uchaguzi mkuu ambapo wananchi watapata fursa ya kumpigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani ambao watakuwa ni sehemu ya serikali ya awamu ya tano. Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wamekuwa wakifuatilia mambo yanayoendelea kuchomoza kupitia vyombo vya habari hapa nchini.
Kwa muda huu wa uchaguzi, idadi ya magazeti ya wasomaji imeongezeka, spidi ya uuzaji wa magazeti imeongezeka sana, tofauti na muda mwingine wote, kwa sababu muda wa kampeni watu wanataka kujua mambo yanaendeleaje kuhusu vyama vyao.
Mrefu mimi kazi zangu zinanifanya nisiangalie TV. Kwa hiyo najua habari nyingi, kama nitakosa kuziangalia kwenye TV, nikija kwenye gazeti lazima nitakutana nazo. Ndio maana muda mrefu kama hivi ukiona magazeti yakifika tu lazima tukimbilie hapa, tunachukua gazeti tunasoma kuangalia nini kimejiri.
Mwamko ni mkubwa, ni kwamba tuendelee tu kusoma na kuhudhuria ile mikutano tuweze kujua hawa wanaotaka uongozi wa nchi hii wanataka kufanya nini.
Hata hivyo, mawakala wanaouza magazeti hapa manispaa ya Mtwara, hali imekuwa ni tofauti na mategemeo yao kutokana na kupanda kwa joto hilo la kampeni za uchaguzi mkuu.
Wakati tunaanza kampeni magazeti yalikuwa yanauza sana, lakini kwa wiki mbili za sasa hivi hali tofauti na vile ambavyo watu tulikuwa tunatarajia. Yaani sasa hivi litani ni nyingi, mauzo madogo, unaona. Kwa hiyo tukirudi wa nyuma nyuma, mzigo ulikuwa unakuja wa kutosha, tunafanya biashara na bado watu walikuwa wanahitaji gazeti. Lakini sasa mauzo yameshuka sana tu.
Kampeni za uchaguzi mkuu zilianza rasmi mnamo Agosti 22 na zinataraji kuhitimishwa Oktoba 24 saa 12 jioni, siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu.